Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nafikiri sote ni mashahidi kwamba kuna mashehe wale wa Uamsho kutoka Zanzibar wako jela leo zaidi ya miaka 5. Mpaka leo halijajulikana kosa lao. Ukweli ni kwamba hawana kosa. Mashehe wale waliodhulumiwa wanaowekwa ndani jela hapa, wako Segerea, mara wako Ubungo, Ukonga, wapi, hawana kosa lolote. Haiwezekani mpaka leo ushahidi haujakamilika. Huo ni uongo, isipokuwa CCM anawaogopa wale mashehe. Serikali nzima CCM inaogopa mashehe wanne, na wanaogopa kwa sababu wale walikuwa wanaitwa Uamsho, wanawaamsha Wazanzibari, wanaambia Wazanzibari, amkeni, simamieni, piganieni haki yenu. Zanzibar ni nchi huru, Zanzibar ina kiti chake katika Umoja Mataifa. Amkeni Wazanzibari, simamieni haki yenu. Hilo ndio kosa lao. Kwa hivyo akakamatwa, yuko ndani. Kwa hivyo Zanzibar limekuwa koloni la Tanganyika. Hakuna muungano hapa, hakuna chochote isipokuwa Zanzibar limefanya koloni la Watanganyika kupitia CCM. Sasa sisi tunaunga mkono Chadema kwa sababu Chadema ina mfumo wa serikali tatu. Zanzibar yenye mamlaka kamili, Tanganyika mamlaka kamili, and then baadaye serikali muungano. Zanzibar ina kiti chake katika Umoja Mataifa mpaka leo kipo. Sheria za Umoja Mataifa zinasema once ukishakuwa na kiti chako cha Umoja Mataifa kiko kule mpaka kiama kije. As far ule muungano wa Umoja Mataifa upo na siti yako ipo. Kwa hivyo time yote Zanzibar ikipata siti yake katika United Nations inarudisha balozi wake ndani ya Umoja Mataifa, itakuwa na mabalozi wake nchi zote duniani na itakuwa na utawala wake wenyewe unaojitegemea. Ndio mamlaka kamili wanaodai Wazanzibari. Kwa hivyo hiyo imetoa tu indhiri na tahadhari kwamba CCM ni wapotoshaji. Wanasema kuna mfumo wa serikali tatu. Mimi nakataa, hakuna serikali tatu Tanzania, kuna serikali mbili tu. Zanzibar hakuna serikali, kwa sababu Zanzibar hakuna raia anaitwa Mzanzibari. Wazanzibari wote ni raia wa Tanzania. Nasema haya yote kwa sababu CCM imeitawala Zanzibar kwa miaka mingi. Zanzibar ilikuwa iko juu kiuchumi, iko juu kielimu, iko juu kimiundombinu, iko juu kila namna, lakini tangu imetawaliwa na CCM imeshuka kiwango chote. Kwa hivyo tunawatahadharisha ndugu zetu wa Tanzania, kama CCM walivyoua maendeleo ya Zanzibar, wanakwenda kuua maendeleo ya Tanganyika. Ndugu zetu wa Tanganyika, amkeni. Ndugu zetu wa Tanganyika, simameni, simamieni uchumi wenu, simamieni rasilimali zenu, simamieni haki zenu. Msikubali kabisa. CCM haina uwezo tena wa kuongoza nchi hii na imechoka na imeshindwa. Hao CCM wenyewe sasa hivi mnaona wanagombana. Kuna CCM wa kuja na kuna CCM asilia. Na hapa bado kutazuka mchafuko ndani ya CCM yenyewe. Kwa hivyo tunachosema sasa hivi, hivi karibuni pia tulimsikia Mheshimiwa Magufuli, inashangaza sana. Mheshimiwa Magufuli alisema kwamba, nafikiri sote tulimsikia kwamba anapinga na kauli kwamba inasema maagizo kutoka juu. Wewe Mheshimiwa Magufuli, tunakushangaa sana. Juzi tu umezungumza na mapolisi, ukaambia mapolisi nendeni mkasimamia uchaguzi. Mapolisi hata wakiua wasishtakiwe, wasipelekwe mahakamani. Maana yake hiyo tayari, kauli hiyo tayari ni amri. Wewe rais wa nchi ukitoa hiyo kauli, maana ushawapa amri au ni maagizo kutoka juu tayari. Halafu baada ya siku mbili tatu unasema mimi nalaani maagizo kutoka juu. Maagizo kutoka juu unalaani vipi? Na polisi tayari ushawapa maagizo kutoka juu kwamba wapige waue, na wakisha kuua wasifungulie mashtaka yoyote. Kwa hivyo tunachosema kama baraza la wazee, tunalaani kabisa polisi, jeshi la polisi kuhusika katika chaguzi zote zinazokuja. Tunalaani kabisa kitendo hichi kwa sababu ushahidi kama aliotoa kwamba wabunge wanaowekwa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia mtutu wa bunduki hawajui wajibu wao, hawajui dhamana zao, wako pale kama makasuku kusema ndio ndio tu, kwa sababu sio chaguo la Watanzania waliokuwa wengi. Hawana uchungu, hawana uweledi wowote wa kuongoza nchi. CCM mwepo madarakani. Sasa mwepo madarakani, hamwezi kuimarisha uchumi wa nchi hii, hamna maendeleo yote mleta katika nchi hii. Mwepo madarakani basi kufisidi tu nchi hii. Yaani Watanzania wote milioni 50 ni wajinga, wapumbavu, hawana akili, hawajitambui, hawajijui. Wa kuacheni chama cha udikteta cha CCM peke yenu, wateseke watu, nyie mnapewa hivi. Haiwezekani kabisa. Juzi rais anavyosema kwamba ni rais wa wanyonge na maskini, lakini nashangaza sana, hakuna wanyonge na maskini katika nchi kama ndugu zetu ambao tunaita wamachinga. Wamachinga ni vijana ambao wadogo sana, hawana ajira, Serikali imeshindwa kuwatafutia ajira, lakini wamejiajiri wenyewe. Mtu kutwa kupata 2000 kwa mashaka kama ataipata, angalau apate kulake. Leo naenda kuwalipisha 20,000. Katika awamu zote zilizopita hakuna hata mara moja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.